Happy New Year kila Mkenya popote pale ulipo unapotegea kipindi cha Dau la Elimu. Jina langu ni Frank Otieno na kutakia salamu za heri za mwaka mpya 2018. Kipindi cha Dau la Elimu kiko hapa, kiko tayari kuangazia masuala mengi katika mwaka huu mpya ambapo basi tunajua kwamba mfumo wa elimu unabadilika humo nchini. Ndipo sababu hii leo katika studio ninao wadau ambao wanahusika moja kwa moja katika masuala haya. Tutakuwa nao wanafunzi ambao walikuwa wamefanya mtihani huu wa KCSE mwaka uliopita 2017 wakanawiri. Wanafunzi ambao niko nao studioni wanatoka katika shule ya sekondari ya wasichana ya Loreto Convent Valley Road ambao ni Gloria Kaleha na Cynthia Mboya. Alafu kando yao ni mwanafunzi wa nne bora katika taifa nzima katika KCSE mwaka 2017, jina lake ni Donata Odero Kut. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tuna mengi tu ambayo tumeandalia. Vile vile tutakuwa na walimu baadaye katika kipindi cha pili. Katika sehemu ya pili, walimu ambao watakuwa wanajiunga nami katika kugusia yale ambayo wanayajua kuhusiana na mtaala mpya ambao umeletwa na Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na taasisi ya KICD humu nchini. Mwalimu Dan Bobea Hasiani kutoka shule ya Loreto Convent atakuwa nasi, na vile vile atakuwepo Mwalimu Leonard Odero Okongo kutoka shule ya shule inaitwaje shule hii? Ni shule nyingine hapo hivi tutawajulisha baadaye hapo hivi. Asante sana. Basi taarifa ambazo zinakuja sasa ni rasmi kwamba mtaala mpya wa mfumo wa elimu 2663 utaanza kutumika katika shule za msingi 33,000 kote nchini. Kaimu Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i ameshikilia msimamo kwamba mashauriano kabambe yamefanyika na kwamba mtaala huo utaanza kutumika jinsi ulivyo.
On the new curriculum remain on course as drawn and as established. Nothing has changed.
Last
When we get to 2018, we begin the rollout, first of all, through a national pilot. We trained 170,000 teachers to handle the material of grade 1 and 2. We piloted some of this material.
Tayari.
Naye katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT Wilson Sossion, ambaye pia ni mbunge wa kuteuliwa chamani ODM, alizungumza kuhusu mtaala mpya ambao sasa umo vinywani mwa wengi katika sekta ya elimu.
Lined up for this year satisfies our concerns as teachers that one, there will be a sessional paper. The two, of course, the report shall be presented at the parliamentary committee level. Three, there will be a national conference to debate. And so this year is devoted for piloting.
We anticipate.
Na mtazamaji, kabla tujaendelea, ni kwamba mwalimu Leonard Odero Okongo anatoka katika shule ya Rockfields hapa jijini Nairobi katika mitaa ya Eastlands, ambapo tutakuwa naye hapo baadaye akiwa na mwalimu Dan Bobea Hasiani. Kwingineko ni kwamba kwa mara ya kwanza kwenye historia ya elimu kwenye shule za umma nchini, kila mwanafunzi anayejiunga na kidato cha kwanza atakuwa na fursa ya kuwa na vitabu vyote sita vinavyohitajika darasani. Hii ni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua rasmi vitabu vya kaunti zote 47, huku akiwaonya wachapishaji gushi kwamba siku za 40 zimewadia.
Who may not make it through primary or after standard 8, they may opt to go for national skills.
You to see that girl there is doing a practical in physics and she's really so.
Instead of taking something with a ribbon, tutaweka kitabu moja.
We have discussed.
This is the start of an exercise that will ensure a one-to-one textbook ratio. This initiative, while costing the government Kenya shilling 7.5 billion, has also realized a saving of 13.8 billion shillings.
Na wakati huo huo, waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i ametaka wadau katika sekta ya elimu kuzingatia miundo msingi ya taaluma mbalimbali licha ya juhudi zilizotiwa kubadilisha mtaala uliozinduliwa rasmi. Vilevile amewasuta vikali wanaopinga hatua ya kuhamisha walimu wakuu kwa kusema kuwa ni jukumu la kila mwalimu kutoa mafunzo. Matiang'i alizungumza kwenye hafla ya kuidhinisha wanafunzi watakaojiunga na shule za sekondari na vyuo vikuu nchini chini ya mpango wa Wings to Fly unaodhaminiwa na benki ya Equity na shirika la Mastercard.
There is
Something we have done in the education sector that has failed us. It's time to do it differently so that we move around the country. If you are a school principal, I don't understand why a principal from Siaya cannot be principal in Kiambu. I don't understand why a teacher from Loitoktok cannot be a principal in Kisumu. My good people, let me speak more bluntly like the prophets of old. The foolishness with which we have lived must come to an end. And we must be honest with one another and do the things that are good for our country. We should stop lying to each other. We have been trained to go and teach. Let's go and work and serve our children. Serve all these children God has given us wherever we serve them.
Huyo hapo ni kaimu waziri wa elimu. Manake sasa hivi tunaambiwa rasmi kwamba baada ya uteuzi ambao ulifanywa jana na Rais Uhuru Kenyatta kwamba sasa yeye ni waziri wa usalama wa ndani, na katika wizara ya elimu basi yeye ni kaimu waziri wa elimu. Kwa hivyo tunamtakia kila la heri Bwana Matiang'i katika juhudi zake za kutekeleza shughuli za serikali humu nchini. Kwenye taarifa ifuatayo iliyoandaliwa na Robert Wanyonyi, baadhi ya viongozi wa siasa hawafikiani na mpango wa Waziri Matiang'i kuhusiana na uhamisho wa wakuu wa shule miongoni mwa mabadiliko kadhaa katika wizara ya elimu.
Mass transfers. Why can't it be in a more organized manner? Try it in few schools and see.
Naye